Nimekuja hapa tujadiliane kuhusu swala la Nuru. Maana tumemtafuta muda mrefu bila mafanikio. Sasa sijui wewe ulikuwa na wazo gani?
Kusema kweli mimi hapa mpaka nimeshachoka. Sababu nimetoka kuzunguka kumtafuta mdogo wangu kila sehemu sijampata na sijui ameenda wapi. Sema nina wazo.
Kifungo, kifungo, kifungo.
Nilikuwa nawaza niende nikaripoti kama nimepotelewa na mdogo wangu.
Ila kweli hilo swala la kwenda kuripoti liko sawa. Kwa juhudi tulizofanya kumtafuta si peke yetu.
Sema karibu.
Hodi jamani. Mpo. Taarifa ni hivi, mdogo wako katekwa, yupo ndani kwetu kule.
Taarifa gani hizo tena?
Kifungo, kifungo, kifungo. Tunapitia changamoto nyingi, vikwazo vingi, yote sababu wewe.
Amebaki kakako.
Ona ugomvi kwetu kila siku, twaumizana, ila sababu wewe. Mauaji wayafanya wewe, kesi tunarudishiwa sisi. Kukosea ukosee wewe, makosa yako twayabeba sisi. Wewe Chande wewe, kijiji chetu
Bahati, dadangu yuko wapi? Nimepata taarifa zako kwamba umemchukua dadangu upo naye hapa. Namtaka dadangu.
Dadako nishamzika.
Unasemaje Bahati?
Huwa sirudi mara mbili. Nimekwambia nimeshamzika na nilikwambia nimekumulika.
Mbona roho ya kikatili wewe?
vilio, simanzi, ukatili ni kwetu sisi. Machozi kudondoka kila siku ni kwetu sisi. Yani yule na huyu kugombana, furaha kwako, mauaji ya kutisha, sababu ni wewe, uchawi wa kutisha, wafaidika nini? Mwisho wa ubaya jua ni aibu, watupe tabu, ipo siku taibika. Hizi shida leo unazotupa, machozi yetu ipo siku tayalipa. Mwisho wa ubaya jua ni aibu, watupe tabu, ipo siku taibika. Hizi shida leo unazotupa, machozi yetu ipo siku tayalipa. Kifungo, kifungo, kifungo. Kifungo, kifungo, kifungo. Kifungo, kifungo.
Mdogo wangu.
Ama jamani.
Mdogo wangu.
Yaani tatizo lako wewe jamaa unakuwa mzembe sana.
Hebu leta hapa, leta hapo.
Ndugu yangu Matayo, sikujua kama atafikia huku.
Yaani unashindwa kumlinda mdogo wako ingali unajua kabisa wewe una ugomvi na Bahati. Yaani siku nyingine ukirudia tena huu uzembe utampoteza dada yako.
Basi naomba unisaidie tumfukue mdogo wangu kwanza.
Tumchukueni mwache maneno.
Mdogo wangu.
Haya, fanya haraka. Haraka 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 haraka.
Wangu nisaidie. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Nu. Nu. Ah, bahati. Nu. Nu.
Mfungue kwanza kamba.
Mfungueni kwanza, mfungueni.
Nu mama. Nu. Mdogo wangu.
No, no, no.
Amka mama. Mdogo wangu.
Amka, amka shoga yangu.
Nu. Mdogo wangu amka. Amka Nu.
No.
Mdogo wangu. Nu. Nu.
Tumnyanyue.
Nu. Amka Nu. Ah, mdogo wangu. Nu. Amka Nu. Naomba tumbebe. Nisaidie Matatu, tumbebe tumtoe mdogo wangu. Huo uzembe wako wewe huo. Ndugu yangu sikujua kama atafikia huko. Tena naomba hela yangu.
Kifungo, kifungo, kifungo. Kifungo, kifungo, kifungo.
Heri ndugu yangu.
Naam Matayo.
Sasa mimi naomba nikuache. Jitahidi ili lisijirudie tena.
Nakuelewa Matayo ndugu yangu. Asante sana kwa msaada wako.
Kuwa makini.
Hamna shida, acha nimpeleke kwanza nyumbani.
Sawa.
Haya. Niseme asante sana kwa msaada wako.
Asante kushukuru. Ila binadamu ana roho za ukatili jamani. Yaani bahati.
Mimi nachoshukuru Mungu kwa vile tumepata. Na nikupe tu hongera na asante kwa msaada wako. Mungu akubariki sana.
Mimi nawabariki na nyinyi, leo binadamu sasa imeisha. Kama mtu unaweza ukamzika mwenzio akiwa bado yuko hai. Mimi nilikuwa naomba niende kwanza nikaoge hata afu baadaye.
Hamna shida, karibu sana.
Haya, pole.
Asante.
Bwana Mashaka,
Naam.
imekuwa vizuri sana mimi kukutana na wewe hapa, lakini pia huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Kitu ambacho ninakihitaji kutoka kwako ni kukukanya tu ya kwamba sihitaji wasumbue wajomba zangu.
Sina shida na wao, ila ninachohitaji kutoka kwao, nahitaji nilee mimba yangu aliyoibeba Ashura.
Unajua Mushimu ameshakuwa ni mume wa huyu mwanamke. Mimi sihitaji kujua kwamba wewe na mke wako mlikosana nini, lakini pia ninachokihitaji kutoka kwako, acha kuwasumbua wajomba zangu. Kama utakaidi haya mambo ambayo nakwambia juu ya hili agizo, mimi nitatumia nguvu yangu ya mwenyekiti katika hali ya kukuweka sawa sasa, ili uelewe nini ninachokimaanisha. Na kama itashindikana, nitatumia nguvu yangu. Unajua fika mimi ni mkubwa wako, unaweza kukupatia adhabu kupitia chama chetu, maana sasa wewe unataka kwenda kinyume na vile ambavyo mimi ninahitaji. Acha kuwasumbua.
Nipo tayari au nipo radhi kwa adhabu yoyote ile kutoka kwenye chama changu nipatie mimi, ila siwezi nikamwacha Mshimu aishi na Ashura. Isitoshe Ashura akiwa na ujauzito wangu.
Sawa, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kama hautakubaliana na mimi, kuanzia muda huu umetangaza vita na mimi. Mimi nikutakia siku njema.
Hello baby. Salama kwema. Hata mimi nilikuwa nimekumisi mrembo. Au ndo na mwanao hapo? Oho, niambie. Sijakuona tangu asubuhi. Sasa nisipokupigia wewe nimpigie nani? Na ninavyokupenda, kwanza nimekumisi, njoo geto basi. Unataka tuchati? Basi poa, tunachati. Aya poa. Mwah. Wow.
Usiniogope Sehe,
Sijakuzoea hivyo.
yapaswa unizoee.
Kwa nini mchawi mpenzi wangu?
Naona unafurahia sana mapenzi na mama mdogo wangu, tena yameshamili sana.
Hapana mpenzi wangu, mimi kwa mama yako mkubwa napita tu, hisia zote ziko kwako. Mimi nakupenda wewe.
Umeutesa sana moyo wangu na umeumiza sana hisia zangu. Sasa leo sijaja kwa maneno, bali nimekuja kwa vitendo. Tena kuna makubwa zaidi.
Ndugu yangu, nimekuita hapa kwa siri sana, kutaka kukumbusha kitu kimoja tu. Nguvu tulizopewa zina masharti mengi sana, hivyo basi inatakiwa tuwe makini sana. Hizi nguvu ni kwa ajili ya kupambana na wakina Chande tu na sio vitu vingine. Yaani ukikosea sharti hata kidogo tu, nguvu zako zote zinaondoka, na hapo ndipo utajikuta umewapa nafasi maadui zako na kukumaliza kabisa. Sijui umenielewa?
Ndio, nimekuelewa. Kabla sijaanza hiyo kazi ya kina mzee Chande, kuna kazi yangu kwanza niache nimalizie, alafu ndio nije tuangalie.
Basi sawa, tutaonana wakati mwingine.
Sawa. Habari za hapa?
Kweli ni mbaya.
Kwani Nuhu bado hajaamka?
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia mdogo wangu hajaamka. Na kwa haraka haraka mimi nahisi mdogo wangu tayari kashakufa.
Hapa nako umefika mbali.
Tangu jana mpaka sasa hivi hajaamka. Mimi nilikuwa nawaza nikawaita wazee wenzangu tupulize tu tuweke msiba.
Hapana, ulikoenda ni mbali sana. Yaani ulikoenda wewe mbali sana, umefikiria mbali. Kwa sababu wewe hauna uhakika na hilo jambo unaloliongea. Walio na uhakika ni madaktari. Umenielewa? Yaani hapa ni kitendo tu cha kusubiri mpaka kesho mchana. Tukatafute madaktari tuwaite, si ndio? Waje wampime wenyewe ndio watasema aidha yuko hai au kafa. Lakini sio unajikatia mwenyewe tamaa afu unaanza kusema
Vilio, simanzi, ukatili ni kwetu sisi, machozi kudondoka kila siku ni kwetu sisi, yani yule na huyu kugombana, furaha kwako, mauaji ya kutisha, sababu ni wewe, uchawi wa kutisha, wafaidika nini? Mwisho wa ubaya jua ni aibu, watupe tabu, ipo siku taibika. Hizi shida nawe unazotupa, machozi yetu ipo siku tayalipa.